Subscribe Miujiza TV.
Mechi ya leo ilikuwa mechi nzuri kwa sababu KMC walikuwa wanazuia vizuri na walikuwa wanacheza kwa counter attack na walikuwa namba 10 wao ni mchezaji ambayo alikuwa anapokea mpira katikati ya Ucho na nani kipindi cha pili, na alikuwa anaenda kwenye space. Kwa hiyo Yanga wamepata nafasi ya kwanza kipindi cha kwanza na Maxi ameweza kufunga, na mwisho wa siku kuna mechi zingine hawezi kufunga sijui kama tano sita, na kuna mechi ambayo unaweza kufunga moja, muhimu pointi tatu ili itakusogeza kwenye mbio ya ubingwa. Na ligi imeendelea tena kupanda, na ukiangalia Yanga mwaka jana wametolewa kwenye quarter final ya Champions League, na kwa hiyo ni watu wengi wanaanza kutazama ligi ya Tanzania.
Unaitazama wapi Young Africans kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, Champions League?
Nadhani wakiendelea hivyo watenda mbali sana.
Fiston, watu wengi walihisi wewe una shida na Yanga. Leo umekuja watoe hofu mashabiki wa Yanga baada ya kuja kuiangalia Yanga leo.
Kama nilikuwa shida na Yanga sikutakiwa kuja hapa. Nimekuja kuangalia game na nilikuwa na president engineer, tumeongea naye na niko likizo, nimekuja kutulia zangu, nimekuja nimeangalia game na nimefurahi. Nadhani wamejenga timu yao, wana wachezaji wapya wengi, na kuna wakati unaweza kuwa na wachezaji wapya wengi na wakiingia kwenye mfumo moja kwa moja, na kuna wakati wachezaji wapya wanakuja wanachukua muda wa kuingia kwenye mfumo wa timu, na kwa hiyo mimi nadhani wapambane na shirikisho, nadhani watenda mbali.
Umejifunza nini ulivyoenda kutembelea Real Madrid? Tumeona kwenye picha zako za mtandao wa kijamii huko Santiago Bernabeu.
Likizo, nilienda kutembea.
Kitu gani umeona umejifunza kutoka huko?
Timu kubwa na vitu vingi, makombe mengi, na wewe kama mchezaji ndoto natamani na wewe ucheze uwanja kama huu, vitu vingi sana.
Real Madrid ni timu unayoshabikia? Kwa sababu niliona pale kwenye comments Aziz Ki pale akakwambia mbona hujaenda Barcelona?
Mimi amuna, mimi sio kwa sababu anajua mimi ni Barcelona.
Okay. Kwa timu yako ni Barcelona tena.
Yes.
Okay.
Fiston, unazungumziaje zawadi ya Aziz Ki ya jezi maalum umepatiwa leo?
Alinipigia simu kwa sababu asubuhi nilimpigia, nilimwambia bwana, nipo hapa Tanzania kwa sababu nilirudi jana usiku. Nilimpigia asubuhi nilimwambia atakuja kuangalia game, akaniambia atakufungia goli, hajanifungia goli na ameniambia atanipa zawadi ya jezi baada ya mechi.